Wapendwa popote mlipo na wasalimu. Hamjambo? Napenda pia niwasalimie salamu ya mwaka mpya. Happy New Year. Anayeongea nanyi ni Senior Pastor Mutuma. Nashukuru Mungu kwa sababu amenijalia kufikia mwaka mpya ili niweze kuzungumza nanyi kuhusu neno la Mungu. Wapendwa, kabla sijaingia kwa neno, ningependa tuweze kuomba. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa kutufikisha mwaka mpya. Ninapozungumza na wana na binti zako, nena nao, nena nami. Itakase midomo yangu, ninene atokayo kwako. Yawe ni ya kuandaa mioyo yetu kwa ajili ya ufalme wako. Baba, ninaomba msikilizaji na mtazamaji popote alipo, uweze kumwangazia kwa njia ya Roho wako Mtakatifu, ili aweze kuyaelewa vema mafundisho ambayo umeniongoza kuweza kuyazungumzia. Baba, naomba nikiamini nimesikia, kwa jina la Yesu nimeomba. Amen. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, fundisho langu lililopita niliahidi ya kwamba nitakuja leo ama nitakuja zungumzia tuweze kuelewa ni namna gani tunaweza kufanya ili tuweze kutembea pamoja na Yesu. Kuna wimbo ambao nilizungumza habari zake na nikaeleza kuhusiana na Biblia habari za wimbo huo ambao ulitungwa na Fanny Crosby, ambao niliwaimbia ukisema ya kwamba Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Fanny Crosby alikuwa ni mama niliyeeleza mambo yake, ambaye alikuwa ni kipofu na alikuwa ni mshirika wa kanisa la Methodist huko Marekani. Sasa wapendwa, nataka sasa kwa kifupi tuangalie, tuone, maana nasema ya kwamba katika safari yangu tatembea na wewe. Maana wimbo umeanza, Bwana usehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu nitatembea na wewe. Sasa huyu Yesu ambaye alisema atatembea naye, tunawezaje kutembea naye? Hilo ndio nataka tuangalie. Lakini wapendwa, ningependa pia tuweze kuangalia mama mwingine. Kuna mama mwingine naye pia ambaye pia ni kutoka hapa hapa Marekani. Mama huyu na yeye pia aliandika wimbo. Yeye alikuwa ni mama Mwadventista wa Sabato. Sawasawa na Fanny Crosby walizungumzia mambo ya kutembea na Mungu. Na ningependa tujue tutatembeaje naye. Hebu sasa sikia, kuna mama hapa ambaye pia ni msaliwa hapa Marekani ambaye alikuwa anaitwa Lilian Dale. Sasa unaye Lilian, na yeye ni mama ambaye alizaliwa mwaka wa 1855 na akafa mwaka wa 1933 akiwa na umri wa miaka 78. Fanny Crosby alimshinda na miaka, maana alikufa akiwa na miaka 94. Lakini sasa huyu Lilian aliyezaliwa mwaka wa 1855 na akafa 1933, na yeye ambaye alikuwa ni mwanafunzi katika college ya Battle Creek kule Michigan. Miaka ile ya 1870 akapata kazi huko chuoni, na alikuwa mama mcha Mungu mwenye imani na shujaa. Aliweza kutunga mashairi yaliyowapendeza watu sana, pamoja na vitabu vingi pia. Mojawapo ya mashairi yake ni ile iliyosema shela au barakoa Iliyopasuka ambayo iliandikwa katika karatasi ya mbele ya Review and Herald tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka wa 1933, siku moja kabla ya kufa kwake. Sasa tunaambiwa ya kwamba kulingana na vile alivyokuwa mwenye imani, watu walitarajia ya kwamba hata yeye anaweza kuhamishwa na kwenda mbinguni pasipo ya kufa. Kwa nini? Mbona wakafikiria hivyo? Ni kwa sababu kuna wimbo aliutunga ambao sasa nataka niwaimbieni kwa lugha ya Kiswahili. Sitaimba kwa Kiingereza, lakini kwa Kiingereza nasema "Oh, let me walk with thee." Lakini wimbo huu ulipotafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili na mimi pia nimeutafsiri kwa Kimeru, baadaye nitakuja kuimba kwa Kimeru. Nasema nitembee nawe Mungu alivyotembea Enoch, mkono wangu ushike, unene nami kwa pole, ingawa njia sioni, Yesu nitembee nawe. Siwezi tembea peke, pana dhoruba mbinguni, mitego ya miguu elfu, adui wengi hufiswa, uitulize bahari, Yesu nitembee nawe. Ukinishika mkono, anasa kwangu hasara, kwa nguvu nitasafiri, tautwika msalaba. Hata mji wa mbingu, hata mji wa Sayuni, Yesu nitembee nawe. Naomba nirudie tena lile fungu la tatu. Ukinishika mkono, anasa kwangu hasara, kwa nguvu nitasafiri, tautwika msalaba. Hata mji wa Sayuni, nite Yesu nitembee nawe. Akasema wimbo huu nisungumze ama nisome vile ulivyo. Nitembee nawe Mungu alivyotembea Enoko. Mkono wangu ushike, unene nami kwa pole. Ingawa njia sioni, Yesu nitembee nawe. Siwezi tembea pekee, pana dhoruba mbinguni. Mitego ya miguu elfu, adui wengi hufiswa. Uituliza bahari, Yesu nitembee nawe. Ukinishika mkono, anasa kwangu hasara. Kwa nguvu nitasafiri, tautwika msalaba, hata mji wa Sayuni, Yesu nitembee nawe. Ukinishika mkono, anasa kwangu hasara. Kwa nguvu nitasafiri, tautwika msalaba. Hata mji wa Sayuni, Yesu nitembee nawe. Sasa mpendwa, nataka tuangalie tu kwa kifupi tutawezaje kutembea na Yesu. Pentecost bae Alisema ya kwamba katika safari yangu tatembea na wewe. Akasema Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Huyu alikuwa ni mama Fanny Crosby ambaye alikuwa ni mama kipofu. Sasa huyu mama mwingine na yeye ambaye nimekwisha kuambia kwamba anaitwa Lilian, na yeye akaandika wimbo akisema nitembee nawe Mungu kama ulivyotembea na Enoko. Sasa huyu anataka kutembea na Mungu kama Enoko. Lakini Fanny alisema tu anataka kutembea na Mungu, lakini hakulinganisha na mtu mwingine ambaye angependa kutembea na Mungu kama yeye. Lakini Lilian anasema nitembee nawe Mungu kama ulivyotembea na Enoko. Na mnajua alikuwa amesoma Mwanzo sura ya 5 fungu la 24 ambapo inasema ya kwamba Enoko alitembea na Mungu miaka 300 hata akahamishwa bila kuonja mauti. Ndiyo. Yes. Lakini pia alikuwa pia amesoma Waibrania 11 fungu la 5 ambapo inaonyesha kwamba Enoko kwa imani alihamishwa. Kwa nini? Kwa imani. Hakuhamishwa pasipo imani. Lakini sasa mama huyu Lilian baada ya kutunga wimbo huu, mtu mwingine alitokea ambaye alikuwa anaitwa Edwin Barnes ambaye alizaliwa 1864 na akafa 1930, na yeye akatoa tune ya wimbo huo ambao nimeimba nayo. Lakini mtunzi ni Lilian na mwenye kuweka tune ni Edwin Barnes. Sasa mpendwa, wimbo huu unakufunza nini na kwangu unanifunza nini? Mimi kawaida yangu wakati wote napoimba wimbo ninapenda kuangalia Biblia inasemaje kuhusiana na wimbo huo na kwangu unanifunza nini. Sasa nataka kukuambia kile wimbo huu umenifunza. Na maybe pengine Mungu nawe atakufunulia namna nyingine ambayo utaelewa wimbo huu. Pengine Mungu atakufunulia kivyako. Lakini sasa kivyangu, sikiliza. Kwanza nikataka kuelewa aliposema nitembee nawe Mungu kama alivyotembea Enoko. Kwani huyo Enoko alikuwa jinsi gani? Nataka nigusie kidogo mambo ambayo nilisoma kwenye kitabu ambacho kinaitwa Last Day Events. Mwandishi wa kitabu hicho ambaye alikuwa na uwezo wa kutafsiri Biblia akaandika kurasa 70 akasema kilichofanya Enoko kutembea na Mungu ni kwamba alielimisha mawazo yake kuona Mungu karibu. Kwa mfano, akigeuka hivi nyuma anaona Mungu yuko hapa. Akiangalia pande hii anaona Mungu ndio huyu. Akiangalia huko anaona Mungu ndio huyu. Akilala kitandani akigeuka anaona Mungu ndio huyu. Sasa kwa kule kuona Mungu karibu naye daima, akakosa kufanya dhambi, akaogopa kufanya dhambi kwa sababu daima alimuona Mungu karibu naye, na akaelimisha mawazo kuona hivyo. Mundo wa miaka 300 anatembea na Mungu. Sasa sikia mpendwa, kuna mambo mengine hapa. Kuna kitabu kingine hapa ambacho kinaitwa Wasee na Manabii, wale wasee wa zamani na manabii. Kurasa 78 inasema Enoko akawa mhubiri wa haki, akiwafahamisha watu yale Mungu alikuwa amemfunulia. Wale waliomcha Mungu walimwendea mtu huyu mtakatifu ili kupata mafundisho pamoja na maombi yake. Alifanya kazi katika hadhara vile vile, akishuhudia ujumbe wa Mungu kwa wale ambao wangesikia maneno ya onyo. Wakati huo kulikuwa na maonyo, yani Mungu alitaka kuwaonya watu kwamba kuna gharika itakuja. Kabla ya gharika, Mungu alisimamisha Enoko. Na hapa Biblia na pamoja na kitabu hiki inamuita mhubiri wa haki. Akaonya watu wa nyakati zake. Na sasa ndio tunaambiwa kwamba juhudi zake hazikukomea katika uzao wa Sethi peke yake. Ndiyo, katika nchi ambayo Kaini alikimbilia alipotoka katika uwepo wa Mungu, nabii wa Mungu alifunua matukio ya kustajabisha yaliyopitishwa mbele yake katika njozi hiyo. Angalia, alitangaza Bwana alikuja na mtakatifu. Ukiangalia katika Yuda 1 fungu la 14 na 15, Enoko alitangaza habari za marejeo ya Yesu. Nakumbuka hivi, Enoko alikuwa hana Biblia, alikuwa hajaiona Biblia. Heri sisi tulio na Biblia.
Heri sisi ambao Yesu alikuja na akafunua mambo mengi na mitume wakaandika. Lakini Enoko wakati wake hakukuwa na Biblia tena, Yesu alikuwa hajatokea. Lakini alionyeshwa kwa njozi, alionyeshwa na Mungu ya kwamba Yesu atakuja. Sikia. Inasema katika Yuda 1:14-15 inasema Bwana alikuja na watakatifu wake maelfu maelfu ili afanye hukumu juu ya watu wote na kuadhibisha wote wasiomcha Mungu kwa ajili ya kazi zao zote potovu. Enoko alitangaza mambo hayo. Kumbuka ilikuwa imebaki miaka maelfu kabla ya Yesu kuzaliwa. Alitangaza mambo hayo. Maana Biblia inasema ya kwamba alikuwa ni mtumishi wa Mungu ama ni mhubiri wa haki. Sasa sikia, niseme jambo lingine. Alikuwa mtu aliyekemea dhambi bila hofu. Alikemea dhambi. Hakupembeleza dhambi, akiona dhambi alikuwa anaikemea. Ndio. Sasa nikienda kurasa 79 inasema, hata hivyo Enoko, shahidi wa imani, alishikilia njia yake, akionya, akisihi, akisawishi, akijitahidi ili kugeuza wimbi la makosa na kuzuia mapigo ya kisasi cha Mungu, ingawa maonyo yake yalipuuzwa na watu waovu wapendao anasa. Alikuwa na ushuhuda ambao Mungu aliukubali, na aliendelea kupambana na uaminifu dhidi ya uovu ulioenea hadi Mungu alipomuondoa katika ulimwengu wa dhambi na kumpeleka kwenye raha halisi ya mbinguni. Lakini sasa alipopingana na dhambi, sikia, kabla hajaondolewa, kurasa 80 inasema, lakini ni maonyo, lakini moyo wa Enoko ulikuwa katika hazina za milele. Alikuwa ameutazamia mji wa mbinguni, alikuwa amemuona mfalme katika utukufu wake katikati ya Sayuni. Ndio hapo nasikia hapa Lilian akisema ya kwamba nitembee nawe hata mji wa Sayuni. Alikuwa ameona hiyo Sayuni. Ndio. Sasa neno linaendelea kusema akili yake, moyo wake, maongozi yake vilihusu mambo ya mbinguni. Kadiri uovu ulivyokuwa umezidi kuwa mkubwa, ndivyo alivyozidi kutamani makao ya Mungu. Wakati akiwa bado duniani, aliishi kwa imani katika ufalme wa nuru. Aliishi maisha ya imani Enoko. Aliishi maisha ya imani, na ndiyo sababu Mungu alipendezwa na yeye. Ndiyo sababu Mungu alipendezwa na yeye. Sasa hebu nirudi nyuma kidogo. Kurasa 76 inasema kuhusu Enoko imeandikwa kwamba aliishi miaka 65 akamzaa mtoto wa kiume. Baada ya hapo alitembea na Mungu miaka 300. Wakati wa miaka hii ya mwanzoni, Enoko alipenda na kumcha Mungu, alitunza amri zake. Alikuwa mmoja miongoni mwa uzao mtakatifu, watunzaji wa imani ya kweli, waasisi wa uzao wa ahadi. Niteremke kidogo. Upendo wa Mungu usio na mwisho na usioweza kupimika kupita Kristo ukawa maudhui ya tafakari yake mchana na usiku. Na kwa ari na bidii zote za roho yake alijitahidi kudhihirisha upendo huo huo kwa watu alioishi miongoni mwao. Enoko alikuwa mtu mwenye akili na iliyoandilishwa katika kiwango cha juu na mwenye maarifa tele. Aliheshimiwa na kupewa mafunuo maalumu kutoka kwa Mungu. Lakini kwa kuwa katika ushirika wa kudumu na mbingu, huku akiwa na utambuzi wa ukuu na ukamilifu wa Mungu mbele yake, alikuwa mmoja miongoni mwa wanadamu wanyenyekevu kabisa kuliko wote. Kadiri uhusiano wake ulivyozidi kuwa karibu na Mungu, ndivyo utambuzi na udhaifu na ukosefu wake vilivyozidi kuwa wa kina. Akiwa amefadhaishwa na ongezeko la uovu wa wale wasiomcha Mungu, huku akihofu kwamba uasi wao ungeweza kuafifisha mwenendo wake wa uchaji wa Mungu, Enoko aliepuka kufanya uhusiano wa kudumu pamoja nao, na alitumia muda mwingi akiwa peke yake kwa ajili ya tafakari na maombi. Hivyo alingojea mbele ya Bwana akitafuta maarifa dhahiri ya mapenzi yake ili aweze kuyatenda Kwake maombi yalikuwa kama pumzi ya roho. Aliishi hasa katika angavu, aliishi katika angavu hewa la mbinguni. Kupitia malaika watakatifu, Mungu alimfunulia Enoko lengo lake la kuiangamiza dunia kwa gharika, na pia alimfunulia kikamilifu zaidi ule mpango wa ukombozi. Kwa njia ya roho ya unabii alimpitisha katika visasi ambavyo vingeishi baada ya gharika, na akamuonesha matukio makuu yanayohusu ujio wa pili wa Kristo na mwisho wa ulimwengu. Sasa Enoko huyu ambaye aliishi maisha matakatifu, maisha makamilifu, Mungu alimuhamisha asionje mauti, ndiyo aweze kuleta mfano wa kuonyesha, ama aweze kuleta mfano kuonyesha kwamba kuna watu Mungu atawachukua awapeleke mbinguni bila kuonja mauti. Awe kielelezo cha kuonyesha ya kwamba wale watakaomcha Mungu na kumwamini Mungu na kutii sheria zake na kuishi maisha makamilifu watahamishwa bila kuonja mauti. Enoko akapaa mbinguni bila kuonja mauti. Sasa mpendwa, yeye alitembea na Mungu miaka 300. Sasa mimi na wewe tunawezaje kutembea na Mungu? Ni mambo gani yanahitajika kwetu, au ni mambo gani ambayo Mungu angependa kuyaona kwetu ili awe tayari kutembea nasi kama alivyotembea na Enoko? Ndio Lilian amesema nitembee nawe Mungu kama alivyotembea Enoko. Alitamani kutembea na Mungu kama alivyotembea Enoko. Alitamani kuwa na maisha kama yale ya Enoko ili Mungu akubali kutembea na yeye. Sasa mimi na wewe tutafanya nini? Kumbuka, Enoko huyu ndiye alizaa Methusela ambaye aliishi miaka mingi zaidi ya wanadamu wote. Adamu alikufa akiwa na miaka 930, lakini mtoto wa Enoko Methusela alikufa akiwa na miaka 969, 969 years. Maana alikuwa ni mtoto wa mtakatifu aliyependeza Mungu. Sasa sikia mpendwa. Sasa hapa katika wimbo huu anaposema nitembee nawe Mungu alivyotembea Enoko, mkono wangu ushike, unene nami kwa pole, ingawa sioni njia, Yesu nitembee nawe. Yesu ndiyo nuru yako. Ninaweza kutoona njia, lakini Yesu anaijua vema sana. Lakini nataka nikwambie, anaposema mkono wangu ushike, anaposema mkono wangu ushike, na hapa anaposema ya kwamba sioni njia, ukienda fungu la pili anasema siwezi tembea pekee, pana dhoruba mbinguni, mitego ya miguu elfu, adui wengi hufishwa. Ninapoangalia katika Biblia, nikaangalia katika kitabu cha Wafalme wa Pili 7 fungu la 3 mpaka 16, nikaona kuna wakoma wane Waisraeli ambao wakati wa njaa walikuwa ni wakoma, hawangeenda kwao, maana hata kama wangeenda kwao hawangekubalika, maana mkoma alikuwa hakubaliki kuchangamana na watu. Wakaamua kwenda kwa Wasami ambao walikuwa ni maadui zao na ambao walikuwa na waogopa sana. Wakasema, hebu twende kwao, hata kama watatuua watuue, ama pengine wakitaka kutupatia chakula tule tuishi. Wakatembea wakoma wane. Sikia, wanaenda kwa maadui, wanatembea. Mungu akatia nguvu nyayo zao, kukanyanga kwao kukawa kishindo kikubwa. Wasami wakatoroka, wakaacha vyakula, wakaacha nguo, wakaacha fedha na vitu vya thamani. Wakoma walipoenda kwenye ile kambi, wakapata hakuna mtu, wakapata chakula, vitu vingi, wakala wakanywa. Lakini wakasema hapana, hatustahili kula tu peke yetu. Walipeleka habari kwao, na ndipo jeshi la kwao la Israeli likaondoka likaenda kufuata Wasami. Wakitembea ama wanapowafuata wanakuta vitu vimeangushwa barabarani. Wasami walikimbia, wanaangusha vyombo vyao, makoti yao, wanaangusha silaha zao kwa woga, maana walisikia ile nyayo za miguu za wale wakoma ambazo Mungu alitia nguvu ikawa na kishindo kikuu. Wakaogopa kwa woga, wakatupa vitu vingi sana. Angalia, mitego ya miguu ya maadui ikafukuzwa na uwezo wa Mungu kwa njia ya wale wakoma wane. Sasa ninasema mitego ya miguu elfu, adui wengi wanafishwa, lakini Anasema Yesu uituliza bahari, nitembee nawe. Yesu alituliza bahari wakati fulani akitembea wanafunzi, bahari ikachafuka. Yesu alikuwa amelala akaamushwa, akainua mkono hivi, bahari ikatulia. Yesu ana uwezo wa kutuliza bahari ya hatari inayokukabili ama inayotaka kuja kwako. Ndio. Sasa pia anaposema ya kwamba mitego ya miguu elfu, nakumbuka Nabii Elisha alizungukwa na jeshi kubwa la maadui na mtumishi wake akaogopa sana kuwaona. Lakini Elisha akamwambia, akaomba Mungu akamwambia kwamba fumbua macho huyu mtumishi wangu aone kuna jeshi kubwa zaidi ya hili analoliona ambalo linatuzunguka ili kutuokoa. Angalia, kiangalia katika lile jeshi la wale maadui walikuja kwa Elisha, akaomba Mungu wafumbe macho, wakafumbwa macho, akawaongoza mpaka kwa mfalme wao wa Israeli. Lakini kile nataka kusema hapa ni ya kwamba hakuna adui anaweza kukuangamiza ikiwa wewe umesimama na Bwana. Ikiwa Bwana ndio tumaini lako, ikiwa imani yako ni kwa Bwana, Bwana atakupigania, atatuliza bahari. Ndio. Lakini sasa nataka niangalie kitu kingine. Sasa nilikuwa nimeuliza swali, ni kitu gani tunaweza fanya ili tuwe tayari kutembea na Mungu? Ndio. Lakini sasa tuulizane hivi, kuna mtu yeyote aliwahi kushikwa mkono na Mungu? Angalia, huyu mama anasema ya kwamba siwezi tembea pekee, pana dhoruba, mitego ya miguu elfu, adui wengi hufiswa, uitulize bahari, Yesu nitembee nawe. Lile fungu la kwanza alisema nitembee nawe Mungu, alivyotembea Enoko, mkono wangu ushike. Sasa swali, kuna mtu aliyewahi shikwa mkono na Mungu? Nataka nikuhakikishia kwamba Mungu atayari kukushika mkono wakati wa hatari. Atakuondoa kwenye hatari. Mwangalie Lutu. Lutu, malaika wakaja kwake, wakamwambia tutaangamiza Sodomu na Gomora. Akaambiwa aite mabinti zake waliolewa kule na wale waume mabinti zake ili wahame wasiakaangamizwa na moto. Hawakusikia. Sasa Lutu akaambiwa, wewe ondoka na mkeo na binti zako, ondoka asubuhi, ondoka. Akakawia. Malaika alikuja akamshika. Nenda katika Mwanzo sura ya 19 mstari wa 15 hadi 17. Utasikia kwamba hata walipokawia kawia. Nasema na nukuu kwa kifupi, nasema hata alfajiri malaika wakamuhimiza Lutu akisema, ondoka mtoe mkeo na binti zako. Akakawia kawia. Wakamshika mkono na mkono wa mkewe na binti zake. Wakashikwa mkono wakaondoshwa katika Sodomu, maana Mungu alikuwa amepanga kuangamiza Sodomu na Gomora. Kwa hivyo Lilian anaposema ya kwamba mkono wangu ushike, nataka nikwambia kwamba Mungu ako tayari kukushika mkono kama alivyoshika Lutu. Kama uko katika mahali pa hatari, atakushika mkono akuondoe pale. Yes. Lakini sasa tutatembeaje na Mungu? Unajua Amosi 3:3 inasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Watu wawili wanaweza tembea pamoja bila kupatana? Hapana. Kwa hivyo kama tunataka kutembea na Mungu kama alivyoimba Fanny Crosby au kama vile Lilian ameimba, kama tunataka kutembea na Mungu inatupasa kuwa tumepatana na Mungu. Sasa sikia, kuna mambo kama mane, kuna mambo mane ambayo wewe na mimi tunatakiwa kufanya ili Mungu awe tayari kuja kwetu na atembee na sisi. Mambo gani hayo? Number 1, kushika amri za Mungu. Kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya 14:15. Yohana 14:15, niruhusu niende pale. Yohana 14:15 inasema, 14:15 inasema, 14:15 inasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Jambo la kwanza, lazima tuonyeshe upendo kwa Yesu. Wapi tena? Alafu waraka wa kwanza wa Yohana 5 fungu la 3. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 fungu la 3 inasemaje? Waraka wa kwanza wa Yohana 5 fungu la 3 inasema, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tusike amri zake, wala amri zake si nzito. Kama tunataka kuwa shirika na Mungu, Kama tunataka kupatana na Mungu lazima tumpende. Watu wawili hawezi kutembea kama wapendani. Huwezi tembea na adui. Kama adui anataka kutembea na wewe utaogopa, maana utadhani ama utaweza fikiri kwamba atakuua. Kwa hivyo watu ambao wanaweza kutembea ni wale ambao wana upendo, wanapendana. Kwa hivyo tukitaka kutembea na Yesu lazima tumpende. Na kumpenda ni aje? Ndio hapa Biblia inasema ya kwamba kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tushike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa hiyo kama tunataka kutembea na Mungu ni lazima tuwe na roho ya kutii ama kutunza amri zake. Sasa sikia, Yohana 15 fungu la 10 nasema, mkishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile nami nilivyoshika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Tukishika amri zake tutakaa katika pendo lake. Yes. Ndio. Sasa tuko kwa hilo jambo la kwanza ya kwamba kama tunataka kuwa pamoja na Mungu, kama tunataka kupatana na Mungu, maana Mose anasema watu wawili hawawezi kutembea pasipokuwa wamepatana. Ili tuweze kupatana na Mungu lazima kwanza tumuonyeshe pendo, tumpende, na kumpenda ni kushika amri zake. Lipi lingine la pili? La pili ni lipi? Enda pamoja nami Yohana 14:23. Yohana 14:23 inasema, 14:23, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Sasa Yesu anasema ukishika neno lake. Neno lake limeandikwa katika Injili ya Yohana, katika Injili ya Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Yale aliyozungumza yote ni mengi, kando na zile amri 10. Yote aliyozungumza, neno lake, maneno yake aliyozungumza, tukiyashika, anasema nini? Amesema nini? Amesema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atashika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Sasa wakifanya makao kwako, unapoondoka utatembea na wao, hawatabaki nyuma. Wakija kwako, wakija kwangu, watakaa na mimi, watakaa na wewe. Nikiondoka wataondoka na mimi, ukiondoka wataondoka na wewe. Sasa watatembea na wewe. Hilo ni la pili, shika neno lake. Yesu anasema ukilishika, Baba yake atakupenda, Mungu atakupenda na atakuja. Yesu na Mungu watakuja, watafanya makao yao kwako wewe. Hutaishi kivyako tena. Hilo ni la pili. Haya, jambo gani lingine? Hebu nirudi nyuma, mstari wa 21 inasema, Yohana 14:21, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Aliye na amri za Yesu, Yesu anasema ya kwamba atampenda na Baba atampenda na Yesu atajidhihirisha kwako, atajionyesha kwako. Sasa tumepata mambo mawili, kushika amri za Mungu na kushika neno lake. Kwa kushika neno la Mungu, Biblia imesema ya kwamba Yesu na Baba watakuja kwako wewe, na watakuja kwangu na wataishi na mimi. Ndio, sasa twende jambo la tatu ambalo litasababisha Mungu kuja kukaa nasi na kutembea nasi. La tatu ni gani? Enda pamoja nami Mathayo 5:48, Mathayo 5:48 inasema, basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Ili Baba aje kukaa nasi lazima tuwe wakamilifu kama yeye. Je, kuna mwanadamu amewahi kuwa mkamilifu? Najua watu wengi wanasema haiwezekani mtu kuwa mkamilifu. Lakini ukienda katika kitabu cha Ayubu sura ya kwanza inasema ya kwamba Ayubu alikuwa ni mtu mkamilifu. Kukamilikaje? Uwe mkamilifu katika mazungumzo yako yasiwe na upungufu. Katika kupenda kwako usipungukiwe na kupenda, usipungukiwe na matendo mema. Alikuwa mkamilifu, amekamilika. Hakuna mahali ambapo alikuwa na dosari. Hakuna mahali ambapo Ayubu alikuwa na dosari. Na ndio sababu naona kwamba hata alipopatwa na mkasa Mungu aliweza kumuokoa. Hebu niende Ayubu 1 nasema, palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu.
Ndio. Sasa Yesu anasema tutakuwa wakamilifu. Tutafute kuwa na ukamilifu. Na kama hatuwezi, tumuendee Yesu, tumuombe atupe ukamilifu ama atukamilishe mahali ambapo tuna pungufu. Kwa hivyo jambo la tatu ni kuwa wakamilifu. Tujitahidi kuwa wakamilifu. Tuangalie mapungufu yetu, tumpelekee Yesu ili atukamilishe. Tuangalie ni wapi tuna upungufu, tumwendee Yesu na yeye hakika atatukamilisha. Na hakika kwa kuyafanya hayo, Baba na Yesu watakuja, watakaa kwetu, watafanya manyumba yetu ya kukaa, ama watafanya makao yake kwetu kama Biblia ilivyosema. Na kisha pia tunapoondoka kutembea, watatembea nasi. Na hiyo ni ahadi ya Mungu ya kwamba watafanya makao yake kwako na kwangu kama sisi tutalisikia neno lake Yesu. Jambo gani la mwisho? Niende jambo la mwisho. Jambo la mwisho, enda pamoja nami katika waraka wa Yohana sura ya 3 fungu la 3 inasema, na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Lazima tujitakase. Tujitakase na uovu wa kila namna. Na tutawezaje? Yesu anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa, nitawapumzisha. Alafu Yohana huyu huyu sura ya 1 fungu la 9 anasema, tukisiungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Yes. Sasa ndio tuweze kuwa watakatifu, tunahitajika kuungama. Ungama dhambi unazozijua. Niungame dhambi ninazojua. Nikisiungama, Biblia imesema yeye ni mwaminifu. Hata sema kwamba hizi dhambi ni nyingi mno. La, ukiungama kikweli, utubu na ungame kikweli, atakusamehe na atakutakasa. Na ndio Yohana huyu huyu akienda ile sura ya 3 ndiye alisema mwenye matumaini ya kumuona. Maana ukienda pale fungu la kwanza inasema, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 fungu la kwanza inasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado utakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana na yeye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Sasa mwenye tumaini la kufanana ama mwenye tumaini la kumuona lazima ajitakaze. Lakini tumeambiwa tutafanana na yeye. Si wakati atakuja sasa hivi nitafute kufanana na Yesu. Nitafute kuiga tabia ya Yesu. Katika kupenda nipende bila kubagua. Watu wa dini zote, makabila yote bila kubagua. Niwapende wote bila kubagua. Ndio, na nikubali kuishi kama Yesu alivyoishi. Nitafute kufanana na yeye. Hilo ndilo ombi langu, ya kwamba Mungu akusaidie na anisaidie na mimi tutafute kufanana na Yesu. Ombi langu pia ni ya kwamba Mungu akusaidie, Mungu anisaidie kufanya mambo hayo manne, kushika amri zake, kulitii neno lake, na pia lile jambo lingine kuwa mkamilifu, na la mwisho kuweza kujitakasa. Lakini sio wewe utajitakasa, ila neno limesema tukiungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu, atatusamehe na atatutakasa. Yesu anataka kukutakasa. Ni dhambi gani ambayo hujatubu? Tubu sasa. Dhambi gani hujaungama? Ungama sasa. Na Yesu amesema ya kwamba ukiungama, kupitia kwa Yohana anasema ukiungama atakusamehe na atakutakasa, na pia utafanywa mtakatifu, utafanana na Yesu. Na Yesu na Baba watakuja, wataishi ndani yako, wataishi ndani yangu, watatembea na mimi. Ni ombi langu ya kwamba kwa hayo machache Mungu aandike maneno ndani yetu na Roho wake atusaidie kuyaelewa zaidi. Inawezekana sikufafanua vizuri, lakini naomba kwamba Roho wa Mungu afafanue vizuri kwako. Mpendwa, endapo ungependa kujajua mengi ambayo nimefundisha, naomba utembelee channel ya YouTube yangu, tafuta jina Pastor Mutuma Senior. Utapata mambo mengi ambayo nimefundisha, hata nyimbo nyingi ambazo nimeimba. Ndio, utasipata zote, na inaamini ya kwamba kwa neema ya Mungu ataendelea kukufunulia mengi ukikubali kutembelea channel ya YouTube yangu. Lakini pia ukitaka kuweza kuona yote niliyofundisha, ninaomba usubscribe.
Ombi langu la wewe kusubscribe si lingine, ni kwa sababu ili upate mengi ambayo nimefundisha, na pia nikifundisha neno liingie kwa simu yako mara moja. Asante, Mungu akubariki na akutendee mema. Hebu tuweze kuomba nikiamini ya kwamba kwa neema ya Mungu atanisaidia kukutana na wewe tena kwa njia ya neno la Mungu. Lakini pia nataka niseme ya kwamba endapo ungependa kujajua mengi pia, ninaomba uweze kufungulia redio yako, utafute redio itwayo Tuliza FM 92.4. Utanipata nikiongea pale. Asante mpendwa, hebu niombe kwa ajili yako. Baba, kwa jina la Yesu, bariki msikilizaji mpendwa. Asante kwa kutufikisha mwaka mpya. Tusaidie mwaka huu ni mwaka wa kutembea na wewe kama ulivyotembea na Enoko. Yote ambayo nimefundisha, naomba Roho wako Mtakatifu ayafafanue vema katika masikio ya msikilizaji na mtazamaji wangu. Bariki Redio Tuliza iendelee kudumu katika kutangaza habari zako. Mwenye kuitengeneza, watendakazi na manija wote wabariki Baba, wanapokuwa katika redio hiyo, wanaporusha matangazo yangu Baba, ama wanaporusha mahubiri yangu, jina lako lipewe sifa. Bariki watu wote duniani. Naomba ya kwamba neno lako lihubiriwe duniani kote ili liwaandae wengi Yesu rejea upesi. Asante Baba kwa kusikia maombi yangu. Nijalie tena kukutana na wapenzi tena, wapendwa wangu, nikutane nao tena niwaambie mengine ambayo utanifunulia. Kwa jina la Yesu nimeomba. Amen.